Mambo yameshaanza mapema na hizi ni tetesi za usajili kuelekea dirisha la usajili la 2023 2024. Na hii ni tetesi ambayo inamhusu Bruno Gomes, kiungo huyu wa Singida Big Star ambaye hivi sasa tetesi zinasema klabu ya Yanga inaripotiwa kuwa imeshafunga kabisa hesabu ya kumsajili fundi huyu kutoka Singida Big Star Bruno Gomes Brazil huyu. Kama mambo yataenda kama yalivyopangwa, basi ataonekana katika jezi ya rangi ya kijani, njano au nyeusi katika msimu ujao akiwa anahudumu katika klabu ya Young Africans. Habari za uhakika kutoka ndani ya Yanga ambazo zinasema kwamba vigogo wa Yanga tayari wameshamalizana na Gomes wiki mbili zilizopita alipofika jijini Dar es Salaam katika matibabu yake ambayo alikuwa anapatiwa. Bruno Gomes tunafahamu uwezo wake hivi sasa vile alivyo kwenye klabu ya Singida Big Star ambayo ipo nafasi ya tatu katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na ikiwa ni ingizo jipya kabisa katika msimu wa 2022 2023 wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo ameweza kuonyesha kiwango bora sana akiwa na Singida Big Star kiasi kwamba vilabu vikubwa hapa nchini Tanzania vimemtupia macho kiungo huyu wa Singida Big Star Bruno Gomes na wakitaka kumsaini. Kwa hiyo hivi sasa karata za Yanga wapo wanazichanga kweli kweli na ili kuweza kunasa saini ya mchezaji huyu. Na taarifa kama nilivyokuambia hapo ni za uhakika, japokuwa ni tetesi hivi sasa, lakini uhakika ni kwamba Yanga tayari wameshafanya mazungumzo na wameshamalizana na mchezaji huyu baada ya kuwa amewasili jijini Dar es Salaam pindi akiwa anapatiwa matibabu. Gomes amekuwa na kiwango bora sana kwa kipindi hiki ambacho wengi wamekuwa wakimtazama na wengi wanamuania kupata saini yake. Nadhani kwa kiwango alichonacho na ubora wa kikosi cha Young Africans ambavyo kilivyo hivi sasa, vile kinashiriki katika michuano ya shirikisho barani Afrika, vile vile inatetea taji la Ligi Kuu Tanzania Bara, vile vile ipo mbioni kutetea taji la kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup msimu huu. Kwa hiyo wanahitaji sana msimu ujao kuboresha zaidi kikosi chao kwa sababu wanahitaji kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo wameanza mapema zaidi kunasa wale wachezaji nyota ambao wamekuwa na kiwango bora katika msimu huu wa 2022 2023 kwenye vilabu mbalimbali. Hivi sasa karata imeangukia kwa Bruno Gomes. Maoni yako ni yapi juu ya tetesi hii ambayo imeangukia kwa klabu ya Young Africans baada ya kufanya mazungumzo na mchezaji huyu Bruno Gomes kutaka kumsajili kwenda katika klabu ya Young Africans? Je, unaweza ukawa ni usajili bora ambao unaweza ukawapa matokeo mazuri na kuboresha kikosi cha Young Africans katika msimu ujao? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Hii ni Mwamba 5 ambayo inakuweka karibu na habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri wakati wote. Cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa tu subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele na hakikisha umetani on notification. Pia nikukumbushe tu kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5